Mheshimiwa, niombe niseme neno moja ambalo litaogopesha watu, lakini kama ni noma na iwe. Hapa tumefungua viwanda, ulinisaidia mkuu, tumekwenda mpaka Manonga, Manonga ambayo ilikuwa haifanyi kazi miaka 20 iliyopita. Sasa Manonga inafanya kazi, na ule umeme ulioagiza uende pale umekwenda, na kiwanda kile kinafanya kazi na kuna ajira pale. Pana matatizo madogo madogo madogo, lakini tutakwenda kwa pamoja. Mkuu, uliniahidi na kulikuwa kuna makaratasi. Hicho ninachokuambia kitashtua, nitakisema baadaye. Sio hicho. Hicho ni cha kawaida tu ulisema. Tulikubaliana kwamba tutakwenda kuweka kiwanda kingine pale Igunga na iko katika makabrasha na nini. Najua kuna watu wanaweza kawa wanapita wanalobi na nini. Mkuu, wakija kwako wakikwambia kiondoke pale, na kuomba usikubali. Uwakatalie, uwaambie hapana, kitabaki pale hivi. Mwaka huu nitalima mimi pamba ambayo hujawahi kuona ya kufa mtu. Nitabeba mimi bomba mgongoni kama unavyofahamu, na matrekta nitaagiza hapa 70 atakwenda pale Igunga kwa ajili ya kufanya kazi ile. Lakini nataka niseme leo hapa mbele ya mkuu, ulipokuja mara ya mwisho hapa Tabora, tulikupeleka katika kiwanda cha Tabotex na tukakaa pale na tukaahidiwa kwamba mwezi wa 12 kiwanda kile kitakuwa kinafanya kazi. Na watu wa Tabotex nimewaita hapa. Wale wenzetu wanaofanya katika kile kiwanda cha Manonga ni Waigebensabo pamoja na wakina Jafari hapa. Na nimesema kwamba waitwe hapa kwa sababu sitaki nionekane kwamba nimekuja kuwasengenya au kuwateta. Ikifika Januari tarehe 1, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sauti hii ni msisitizo tu mkuu wangu, kwa maana mimi siwezi kukugombeza wewe. Ikifika Januari tarehe 1, kama kiwanda kile kitakuwa hakifanyi kazi, nitakachofanya nitaandika barua kwako kukushauri kwamba kiwanda kile kirudishwe serikalini ili tutafute a serious investor katika mkoa wa Tabora. Asante Mungu kwamba hata na waziri wa viwanda anatoka katika mkoa wa Tabora, kwa hiyo atakuwa na uchungu na jambo hili. Mheshimiwa Kakunda, nakuomba sana utakapoleta jambo hili. Nataka niambie Tabotex, sitaki nimtishe mtu hapa. Mimi najua role yangu kama mkuu wa mkoa. Nimeambiwa kwamba niweke mazingira wezeshi kwa ajili ya wawekezaji. Tumekwenda pale panaleta claims. Mheshimiwa Ntahondi, unakumbuka tulikwenda mara ya kwanza wakasema kwamba tuende pale tuwatafutie watu ambao watanunua bidhaa zao. Tukaenda tukafanya MSD wakasema tutanunua. Wetco wakasema watanunua. Vyama vya msingi vikasema vitanunua. Na halmashauri zikasema tao. Na kwenda juzi pale mkuu, wanaleta claim nyingine mpya, wanaambia fanya extension ya reli itoke kutoka huko iliko iende mpaka kwenye kiwanda. Nikasema Roho Mtakatifu, na kuomba utawale moyo wangu. Watu wanazungumza habari ya standard gauge, alafu mimi naambiwa nikaongeze ngongongo hii iliyoko hapa sasa hizi nikaongeze kule. Hii habari inatoka wapi? Mimi sikuelewa habari ile. Nataka niwaambie Tabotex, naisema mbele ya mkuu wangu wa kazi, naisema mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikitokea Tabotex mpaka tarehe 1 haifanyi kazi, ama zangu ama zao. That is the bottom line. Naisema hii mkuu. Tukienda kwenye gari ukiniambia basi, mimi nitasema basi mkuu, kwa maana wewe ndio mwenye mamlaka hapo. Ukiniambia stop, mimi nasema afande, nimepokea maelekezo. Mimi siwezi kubishana na wewe mkuu. Tumeandaa document hii. Document hii moja imeandikwa kwa Kiingereza na nyingine kwa Kiswahili. Ni document ambayo tumeandaa kwa ajili ya wawekezaji waliokuja katika mkoa wetu. Na kupitia document hii mkuu, tunakuomba utusaidie kumpelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, rais tunayempenda na ambaye watu wa Tabora tunamuunga mkono katika jitihada zake. Tukimwambia kwamba tutatii na kupokea maelekezo yake. Mungu akabariki tumbo lile lililomzaa baba yule. Acha nchi hii kamatwe na wanaume vizuri, inyoke hivi kama kremka, alafu tuheshimiane humu ndani. Na mwanamama yuko kule ndani ambaye ni makamu wake mkuu. Tumeona jinsi rais wetu anavyopigana na kuwapigania wananchi wanyonge. Tumemwona jinsi ambavyo anawatetea wakulima wa korosho. Na tunajua kwamba anakuja ameelekeza kwamba tumekusikia leo asubuhi ukitoa maelekezo kwamba sherehe zile zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya kufanyika kule Dodoma hazitafanyika tena za uhuru, tufanye huku huku tuliko. Mkuu, nimepokea maelekezo, mimi nitatekeleza kama ulivyosema. Siku ile ya uhuru tutafanya kazi ya kupanda miti na kufyagia mji mzima. Mtu anayebisha anyoshe mkono hapa, wala ajifanye kama anajikuna tu hapa.